Lakini Mheshimiwa Rais ametoa, na sio mara ya kwanza, kashatoa mara nyingi, katoa mpaka kwenye vilabu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais yuko tayari, upande wa serikali hakuna shida, tuko tayari. TFF tunafanya nao kazi vizuri sana, na wao watakwenda kukaa bila shaka, baada ya hapa watakwenda kukaa na benchi lao la ufundi, wataliangalia hili jambo vizuri, tutarekebisha kama kuna mahali pana dosari. Lakini mimi nataka kurudia, ndugu zangu wa Tanzania, tusivunjike moyo na matokeo. Tuna mechi mbili mkononi, tuna timu nzuri, mimi naamini tunaweza kupata matokeo. Hawa Wakongo tusije tukawachukulia poa. Sasa mimi nawapeni kazi nyinyi waandishi wa habari, nendeni mkafanye uchambuzi wa mchezaji mmoja mmoja katika hawa waliokuja, ndio mjue tulikuwa tunapambana na timu ya namna gani. Kwa hiyo sio wabaya kiasi hicho, timu tunayo, tunahitaji tu kufanyia kazi mambo madogo madogo ambayo yamesababisha tumekosa matokeo Kinshasa, tumekosa matokeo nyumbani.
Mheshimiwa, kuna Mheshimiwa.
Wachezaji wa timu ya taifa wanajua kucheza nje ya taifa lao. Labda inaweza ikawa ni moja kati ya sababu ambayo inafanya labda kwa Tanzania kushindwa kusonga mbele katika michuano mbalimbali, michuano ya kimataifa kutokana na aina ya
Mbinu za kujenga timu ya taifa ziko nyingi. Hiyo ya wachezaji kuwa wanacheza nje nayo ni mojawapo. Siwezi nikasema kwamba sio sababu. Ukiwa na wachezaji ambao wanacheza nje, maana yake wao wana exposure kubwa, wana uzoefu, wanapata mafunzo mazuri bora. Ndio maana wachezaji wetu wote wanakuwa na ndoto za kwenda kucheza nje. Lakini hata sisi tunao na tumeanza na baadhi tunawaita kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo ni safari tumeianza na nyinyi wote mtakuwa mashahidi. Safari hii hatujaianza zamani, tumeianza mwaka jana tu. Kuwa tunawaleta mpaka vijana wetu ambao tayari walishakuwa raia wa nchi zingine, tunawapa passport za Tanzania, wanakuja kucheza Tanzania. Kwa hiyo hatuwezi tukawa tumeanza mwaka jana kuchukua wachezaji wetu wanaotoka nje, halafu leo tukawa na timu bora sawa na watu ambao wameanza mpango huu miaka 30 iliyopita. Hatuwezi kuwa sawa. Kwa hiyo tutakwenda tunajenga timu pole pole, pole pole. Na kadiri tunapokwenda tutafika mahali ambapo tutakuwa tuna wachezaji bora. Leo hii Tanzania ina wachezaji wenye asili ya Tanzania wanacheza karibu ligi zote kubwa unazozijua duniani. Kwa ni program tunaendelea pole pole. Walioko Bayern Munich tutawaleta, walioko sijui Dallas FC tutawaleta, walioko sijui wapi popote, pole pole tutakwenda pole pole, mwisho tutakuwa na timu nzuri. Lakini kwa leo narudia kusema matokeo hayakuwa mazuri, tusikate tamaa, tuje kwenye mechi mbili zilizobaki, tuje tufanye vizuri, tunayo bado nafasi ya kufuzu AFCON mwakani Morocco.
Shukrani.
Mheshimiwa, lakini mwenyekiti nataka niulize.
Katibu kachoka.